What's up, everybody? Oh God, the top is in the building. Now, I want to talk to politicians, man. If whatever is happening in Tanzania is not a wake-up call to you, I don't know what would be. It's not business as usual. Like, now, let me paint a picture of what Tanzania is. Unaonanga wale wa coast venye wanakwanga wapole. Now that is raised to power 3. Hawananga mambo. Yeah, they've had bad leadership for a while. Hawana story. Yeah, sisi kidogo unajua. Chama ni moja. Oh, nini nini. Yeah. Wametulia, hawana mambo. Nini inafanyika? Yeah, oh. But kama hao watu wapole saizi wako kwa barabara wanaandamana, what does that tell you? This generation you politicians are dealing with is not the generation that you used to manipulate and take advantage of and silence. It is so sad that we've lost a lot of lives in Tanzania. Police are still doing the same thing Kenyan police were doing during Maandamano. They're using live bullets. And what do these people want? These people just want democracy. Actually, the fight in Tanzania is just for democracy. Ni aje, tujakata usirun, but mbona unazuia watu wengine kurun? Tunataka pia warun. Because pia huwezi kuwa unafanya kama democracy alafu unajipigia peke yako. Kwani unaenda kwa ballot box peke yako aje kama umeneutralize opposition? So that's what's happening. So the young people are like, hey, kidogo, no, no, no. Aya. Where did it start? It has been happening around the world. Movements for young people, Gen Z, sana sana. But now the big one happened in Nigeria. Remember Nigeria? There was one that happened in Nigeria. Then also, Kenya, we've been on the forefront of being very vocal. Young people are like, hey, yo, we don't want this. We're going to talk about it. We're going to andamana. We're going to do this. We're going to do that. And sadly in Kenya also, we lost lives. In Nigeria, we lost lives of young people. Something very unnecessary. Something that should not happen. Okay? Now, kumbe Tanzanian youths wamekaa tu chini wanatusoma tu. Wakenya wanaandamana. Tanzania wanasema, Kenya should be the capital city of Africa. Kumbe wanaangalia wanasema kama Wakenya walijaribu na ikafika hapa nini, vitu mbili tatu zikastopishwa nini nini. Tanzania wakaamua kuiga. Kuna time mama akaongea akasema kwa jirani kumewaka moto, wawekezaji wamekuja Tanzania. Haya. Ikafika point mayouthman wanamcheki tu wako zile okay. Saizi wanampatia hizo majina zingine zote zenye wanamuita. Some are very disrespectful. Some are well deserved. But sasa look at what is happening in the country in itself. Like things are just changing, man. Tanzania wamecheki. And then also you learn something about Kenyans. Kenyans wanapenda sana. Okay, Kenyans wanapenda kumeddle kwa business zenye sio zao, one. Two, Kenyans wanapenda mushene, and three, Kenyans wanapenda kusaidia. You can look at Team Sisi kwa Sisi, the way they're always helping each other pale TikTok wapi. Kenyans always just want to come through for each other. Then also they just want to meddle into other people's business. Vitu kaa hizo, because pale Namanga pamechimbika, Wakenya wako Namanga wameanza maandamano. You're like, yo, si yetu ni ya Tanzania. But Wakenya wako zile, hapana, we are standing with Tanzania. Mpaka wanataka kuvuka boda waende waandamane na Watanzania. I'm just like, man, Kenyans kidogo. Yeah, so mambo ni mingi and I'm hoping the best for Tanzania. And I'm hoping that the government itself will just sit down and say, okay, guys, let's restructure. Let's have a conversation. Let's have this so that people can stop losing lives unnecessarily. Then also you've seen imeextend mpaka kwa wasanii wao. Basically, I think all wasanii in Tanzania wanakuanga wako kwa gava, wana support gava nini. At the time I spoke about it, I was like, I like the way Tanzanians were very practical. Like artists would support in either side of the political divide and they would still just do their artistry without kupakwa. I spoke too soon. Nakwambia pamechemuka, the artists had to go delete their post, wengine wametorokea Kenya, wengine wamefanya nini. And I just telling the young people, man, violence is not the answer. Nimeona we are banning a few things. No, man. Vandalization, mass destruction. Tusifanye vile Watanzania, wacha niongeleshe kwa Kiswahili. Kuchoma mali ya umma nini. Imagine ni pesa zenyu zitarudi kuzitengeneza. Ushuru ile ambayo mnalipa tu.
Sasa kuandamana ni nzuri, ile kutembea, kuimba wimbo, kusema pana, hatutaki haki yetu nini, kuchunga kura nzuri sana, kura zisibiwe nzuri sana, lakini ikifika kile kiwango cha kukua sasa, what is violence in Kiswahili? Kukua violence si nzuri. Kwanza kuharibu mali ya umma, kuyachoma, kufanya nini, kupiga watu, kuibia watu si nzuri. Hata Kenya wengine wetu wanafanyanga vile na tumekuwa tunawakashifu, tunawakemea, tunawaambia hapana, si nzuri. Kuongea nzuri, kulalamika nzuri, kufanya maandamano nzuri. Lakini tuifanye na kiwango kile ambayo hatuwezi kuharibu mali ya watu wengine ama mali ya umma ambayo baadaye tena itarudi tena itengenezwe tena na hela zetu. Lakini mimi nipo nanyi kwa maombi na kwa mawazo. Tunaomba kwamba yote 9 10 itakuja kuwa nzuri. But sasa hivi jinsi ambavyo mmeongea, serikali imesikiliza, washaanza kusikiliza. Sasa hapo tu mpaka wasikiliza alafu kieleweke. Kidogo kidogo Uganda pale pia wataanza kuongea, pia waanze kusikilizwa. Kidogo kidogo South Africa, kidogo kidogo Rwanda, kidogo kidogo wapi, mpaka watu waanze kusikilizana, watu wakae kwenye meza, watu waongeleshane, watu waelewane. Muda umepita ule muda mtu akisema left ni left. Sasa hivi tunaongea mbona tuende left? Kwa nini right tusiende? Lakini tungependelea hivi na vile na vile. Sivyo iko shwari? Haya basi, nayo nayo. Asanteni sana. Tuwe na amani na tuwe na upendo na tuwe na umoja, si ndio?
Hi guys, Erick Omondi hapa. I hope mpo salama. Vitu mingi zinaendelea, vitu mingi zinafanyika na lazima, najua watu wengi wanajiuliza what's going on. Kuna upepo ama tuseme wind of change. Kuna upepo wa mabadiliko bara la Afrika. There's a wind of change, na hiyo upepo unaenda kufagia watu na vitu, inaenda kufagia systems, na mtu yoyote ambaye atajaribu kuisimamisha itamfagia. There is a storm that is brewing, a wind, a strong wind of change in Africa. Kama wewe ni kiongozi, kama wewe ni msanii, lazima umtumikie mwananchi. Mwananchi ndio mwenye nchi. Mwananchi ndiye analipa ushuru. Mwananchi ndiye ananunua tikiti yako kama msanii. Mwananchi ndiye anakusupport. Hakuna kiongozi bila mwananchi. Hakuna nchi bila mwananchi. Hakuna msanii bila mwananchi. Mungu amekupa rehema, amekupa nehema, amekupa nguvu, amekupa sauti kwa ajili ya mwananchi. Amekupa sauti ndio mtetee mwananchi. Amekupa nguvu ndio mpiganie mwananchi. Ni wakati umefika, ni muda umewadia, kunaenda kuwa na mabadiliko barani Afrika. There is a new generation that must take over. Because wazazi wetu na wazazi wa wazazi wetu walikuwa na system yao ambayo kwa sasa haiwezi kusaidia generation ya sasa. Walikuwa na mazoea yao ambayo kwa sasa haiwezi kusaidia generation ya sasa. Hawa watoto, hawa vijana wanapigania maisha yao, wanapigania kesho yao. Kama wewe ni msanii, kuwa upande wa mwananchi, simama na mwananchi.
Mwananchi ndiye anakufanya unakuwa msanii mkubwa, amekufollow, amenunua CD ama DVD yako, amenunua tikiti yako, kisha wewe unampa kidole cha kati, haumpiganii, haumtetei. I'm calling upon African leaders. May God bless you with a lot of wisdom and discernment. Because what is happening, na nitarudia tena, ni kama mama mjamzito, miezi nazo zimepita 9, muda nao umefika, mtoto lazima atazaliwa. Nobody can stop this wind of change because it is time. It has nothing to do with anybody or anything. Na wale wanasikia sauti yangu, naomba msichukulie utani. Wale wanatizama hili video, naomba msichukulie mchezo. Lazima tupiganie, tutetee, tusimame na mwananchi. Mwananchi ndio mwenye nchi, wananchi ndio wengi, viongozi wachache tu. Viongozi wamechaguliwa kumtumikia mwananchi, na hauna nchi bila mwananchi. There's going to be a new Africa and there's nothing we can do to stop it, kwa sababu hata Mungu mwenyewe hako upande wa mwananchi. Even God himself is on the side of the people. And even the Bible says, if God be for us, then who can be against us?